Ili ufungue biashara ka branch kengine, ndipo mamlaka ya mapato itakapochachamaa. Haleluya! Utajiuliza, hawa walijuaje kwamba nimekusanya kahela sasa naenda kufungua branch nyingine? Oh, taarifa zinatumwa katika ulimwengu wa roho, na pepo linatuma, linajua lipige wapi, alafu upate hasara usifanye unachoenda kufanya.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utashangaa siku unauza kiwanja, ndio mgeni wako yule wa siku nyingi ndio ataanza kupeleka kwa balozi kusudi zile hela ziondoke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ambayo umetengeneza mafaida kidogo, ndio watoto ndani wataugua. Siku ambayo unapata mshahara, kila tarehe za mshahara lazima itokee sababu. Unajiuliza, haya magonjwa, haya magonjwa huwa yanajuaje kwamba nimepata mshahara? Kila unapochumbiwa, uchumba umeiva, wanakaribia kutoa mahari. Haleluya! Kuna mtu mmoja hapa inatokea sana. Haleluya! Unakaribia kutolewa mahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo inatokea sababu uchumba umeyeyuka. Umevunja vyoo vyote 1000. Sema, vilikuwa kwenye ulimwengu wa giza Freemason, umevivunja 1000, umetupa mahasara kubwa. Haleluya. Kioo tunachokisema ni kioo cha kawaida, wanakichua kipande, lakini pepo inakuwa introduced kwenye hicho kioo, alafu na hicho kioo unasemelezewa jina lako. Haleluya. Alafu inaachiliwa pepo lingine liambatana na wewe. Pepo hili lina tabia ya kuchukua sura yako na jina lako. Kwa hiyo inakuwa inafuatilia kwa nyuma. Lenyewe kazi yake ni kutuma taarifa kwenye hicho kioo, na taarifa inapofika, haleluya, wanafanya ibada ya kutuma pepo lingine la kuharibu hatua ya maendeleo uliyokuwa unataka kufanya. Kwa hiyo utakaa unasikitika, ilikuwa imefikia hatua hii ikawa hivi, ilikuwa nifanye hivi ikawa hivi, ndoa yangu ilikuwa ni njema sana, tulikuwa sasa tunakaribia kuozesha. Haleluya, lakini imeparaganyika. Shetani hataki kufika kwenye kile. Haleluya. Lakini leo Bwana amenituma, haleluya, kwamba kila kioo katika ulimwengu wa roho kinachomonita maisha yako leo kinaenda kusambaratika, kwa kuwa uko mahali hapa, kinaenda kusambaratika.
Oh yes.
Haleluya. Malaika akasema, malaika akamwambia Balaki, kama asingekuwa punda wako kuniona mapema, haleluya, nilikuwa nimeshaandaa upanga ili nikupinge, alafu punda wako alikuepesha kidogo, lakini niguswa nikuue na nimwache punda hai.
Amen.
Leo tunaenda kutumia upanga wa malaika kwa tunaelekea kuvunja kioo, tukate kila Balaki na Balaki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh yes.
Kwa sababu Balaki, unaona, walienda wakawaona wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kuwaona, Balaki akaenda kama wakala. Hebu nenda mstari wa 23 unachokifanya. Sura ya 23 mstari wa kwanza.
23:1. Neno la Mungu linasema, Balaamu akamwambia Bwana,
Neno la Mungu linasema Balaam, kumbuka Balaam ni rais wa nchi, haleluya. Alikuwa mfalme wa nchi. Akamwambia Balak, nini? Balaam alikuwa ni nabii, haleluya.
Amen,
Akamwambia Balak, nabii akamwambia rais wa nchi Balak,
nijengee hapa madhabahu saba
nijengee hapa madhabahu saba.
na kungamanisha na ile nguvu ilipopata Eliya.
Na ile nguvu ili wakati wa Elia, Elia alisema na ijulikane sasa Mungu wa Elia au Mungu wa Baali.
Eliya alisema, na ijulikane sasa Mungu wa Eliya au Mungu wa Baali.
Ndipo moto ukashuka, ndipo malaika wa moto, malaika akashuka na akaiteketeza ile madhabahu ya Baali.
Ndipo moto akashuka, ndipo malaika wa moto akashuka, akashuka akateketeza ile madhabahu ya Baali.
Najigombanisha na ile nguvu, najigombanisha na malaika wa Mungu, najigombanisha na makerubi wenye panga za mioto zikataza kuwili kila roho nyemelezi inayonyemelea maisha yangu, inayonyemelea biashara zangu, na kila agent anayemtuma roho nyemelezi katika jina la Yesu, malaika kata, kata miguu, kata miguu ya roho nyemelezi, kata miguu, kata miguu, kata miguu.
Nachungamanisha na ile nguvu, nachungamanisha na malaika wa Mungu, nachungamanisha na makerubi wenye panga za mioto, zikakatwa kuwili. Kila roho nyemelezi inayonyemelea maisha yangu, inayonyemelea biashara zangu, na kila ajenti anayetuma katika jina la Yesu.